Julai 12, 2021, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliwasili nchini Morocco kwa ziara ya kikazi yenye lengo la kuimarisha uhusiano kati ya Tanzania na Morocco. Katika uwanja wa ndege wa Mohammed wa Tano uliopo jijini Casablanca, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipokelewa na waziri mwakilishi wa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika wa Morocco, Mohsin Jazouli, wakati alipowasili. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alianza ziara yake kwa kumtembelea waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika wa Morocco, Nasser Bourita, kisha waziri mkuu wa Morocco, Saaddine El Othman. Na hapa waziri mkuu anaeleza yale yaliyozungumzwa na viongozi hawa.
Nimepata nafasi ya kukutana na mwenyeji wangu Mheshimiwa Waziri Mkuu wa hapa Morocco. Tumefanya mazungumzo mengi mazuri yanayolenga kuimarisha mahusiano yetu, kukuza mahusiano ya kidiplomasia yaliyoko kati ya nchi zetu mbili, lakini hasa tumefanya mapitio ya maeneo ya makubaliano ambayo tumeamua kushirikiana ili kukuza sekta mbalimbali kati ya nchi hizi mbili ikiwemo sekta ya kilimo, sekta ya utalii, sekta ya madini, sekta ya nishati, sekta ya elimu na maeneo ya uvuvi. Nchi ya Morocco kwenye maeneo haya ina maendeleo makubwa sana, na sisi pamoja na maendeleo tulionayo, lakini tunahitaji pia kujifunza nini wenzetu wamekifanya, lakini pamoja na kujifunza tunahitaji pia kushirikiana ili kuimarisha sekta hizi kama ambavyo nimezitaja, ili na sisi tuweze kupata maendeleo makubwa kama ambavyo wenzetu wameweza kuyapata. Lakini pia kwenye mazungumzo yetu tumekubaliana kwenye sekta ya kilimo, kwanza kushirikiana kwenye eneo la umwagiliaji. Nataka tuimarishe umwagiliaji kama ambavyo na sisi pia tumepanga mipango mingi na kutenga fedha ya umwagiliaji. Wenzetu kwenye teknolojia hii wameenda mbali sana. Kwa hiyo na sisi nataka tuimarishe teknolojia hiyo kwenye kilimo chetu cha umwagiliaji nchini Tanzania. Lakini pia kwenye kilimo tumeangalia eneo la mbolea. Morocco ni nchi inayozalisha mbolea duniani na sisi tuna mahitaji makubwa ya mbolea. Na Mheshimiwa Waziri, moja kati ya jambo kubwa ambalo amefanya ni kutembelea kiwanda, lakini pia kufanya mazungumzo na mmiliki wa kiwanda ili kwanza tupate mbolea kwa haraka nchini kwetu, lakini mbili tuweze pia na sisi kuwekeza. Tumempa nafasi ya kuwekeza nchini Tanzania na tayari tumempa ardhi eneo la Mkuranga ili aweze kujenga kiwanda cha kuzalisha mbolea. Kwa hiyo makubaliano haya kwenye sekta hii yatatuwezesha pia kukuza kilimo chetu. Kwenye sekta ya elimu nako tunao Watanzania wanasoma nchini Morocco, na tumekubaliana Mheshimiwa Waziri Mkuu kuimarisha sekta ya elimu kwa kubadilishana wasomi kati ya Tanzania na Morocco ili tuweze kujifunza mengi kupitia wao. Wao ni wazuri kwenye teknolojia na sisi tunahitaji kujifunza teknolojia pia. Kwa hiyo tumetaka tulete vijana wa Tanzania wasome kwenye sekta ya teknoloji, lakini mambo sayansi kwa ujumla, lakini masuala ya utalii, madini, nishati, maeneo yote hayo kupitia vyuo vikuu vyao wanafundisha, na sisi tunahitaji kupeleka vijana wetu wapata kujifunza hayo pia. Eneo jingine ambalo tumelizungumza ni kuimarisha utalii. Tanzania pamoja na fursa tulizo nazo, bado kiwango cha idadi ya watalii ni kidogo sana ukilinganisha na Morocco ambao wanatumia fukwe na kupata watalii wengi. Na sisi tuna fukwe ya kutosha. Visiwa vya Zanzibar na Pemba vina fukwe mzuri za asili na zinafaa sana kuimarisha utalii wake. Lakini pia ukingo wa pwani ya kutoka mkoani Tanga mpaka Mtwara bado hatujamudu kutumia vizuri, na wenzetu wameendelea kuitumia vizuri eneo hili. Na ndio kwa sababu tulikuja na waziri wa maliasili na malikale kutoka Zanzibar ili pia na yeye apate fursa kukutana na mawaziri wa utalii hapa nchini Morocco na kuweka makubaliano ya namna ya kuboresha utalii nchini kwetu. Na sisi tumekubaliana kuwa na safari za moja kwa moja za ndege kutoka Tanzania mpaka Morocco hapa ili tuwe na usafiri wa moja kwa moja. Sasa hivi mwana Mtanzania anayeamua kuja Morocco anatumia masaa 13 kusafiri kwa kupitia au Kenya au Dubai.
Muda ni mrefu na anatumia gharama nyingi, lakini ukiamua kuruka moja kwa moja mpaka Morocco, hapa Morocco unatumia masaa 7. Kwa hiyo ni rahisi kutumia njia hii ya kuwa na ndege za moja kwa moja kutoka Tanzania mpaka hapa Morocco na kutoka Morocco kwenda moja kwa moja Tanzania, na kwa kuwa nchi zote zina ndege za kutosha, kwa hiyo tumekubaliana kuimarisha eneo hili na kuanza usafirishaji kutumia ndege zetu. Hata hivyo, kwenye mazungumzo yetu ya Mheshimiwa Waziri Mkuu tulikumbushia ahadi ya mfalme aliyoitoa mwaka 2016 ya ujenzi wa uwanja wa michezo pale jijini Dodoma, uwanja wa michezo ukaitwa Mohammed 6 Football Complex, ambayo pia mchoro uko tayari, BOQ imeshaandaliwa, na sisi tumewakumbusha kwamba tunatamani kuona ujenzi huo unaanza mara moja, na Mheshimiwa Waziri Mkuu amelichukua hilo na atalifikisha kwa mfalme ili ujenzi uweze kuanza. Lakini pia tumekumbushia kuzinduliwa kwa msikiti uliojengwa na yeye ulioko pale Kinondoni jijini Dar es Salaam, nayo pia ni mambo ambayo tumekumbushia kwa serikali ya hapa Morocco ili aweze kufanyika na sisi tuone ahadi ile ikikamilika. Hata hivyo, tumepata fursa kukutana na waziri wa mambo ya nje akiwa pamoja na msaidizi wa karibu wa mfalme kuona namna ya kushirikiana kuimarisha diplomasia yetu na kuweza kufanya mapitio ya mahusiano kwenye maeneo kadhaa, kisiasa, kiuchumi, lakini pia kidiplomasia nayo. Yote haya yamezungumzwa na tumekubaliana kwamba bado kutakuwa na vikao kadhaa vya mawaziri wa wizara za mambo ya nje, lakini mawaziri wa sekta mbalimbali kuona namna nzuri ya kuimarisha maeneo haya.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alikutana na spika wa bunge la nchini Morocco kisha rais wa Benki ya Afrika Othman Benjelloun. Ni yapi yalikuwa mazungumzo kwa viongozi hawa? Hapa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anaeleza.
Pia tumepata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Spika wa bunge la hapa Morocco, ambako nako kumekuwa na makubaliano ya kuimarisha mahusiano kati ya bunge la hapa Morocco na bunge la Tanzania. Na Mheshimiwa Job Ndugai alipata nafasi pia kutembelea hapa Morocco. Amepata nafasi nzuri ya kukutana na Mheshimiwa Spika na watumishi wa bunge la hapa na kuanzisha mahusiano hayo. Kwa mimi ni kwenda kusisitiza tu na kumhakikishia kwamba Tanzania iko tayari kushirikiana naye kupitia bunge letu na kwamba mahusiano hayo yawe endelevu kwenye sekta mbalimbali. Kwa bahati nzuri pia na spika wa hapa amewahi kufika Tanzania na amelitembelea bunge letu. Kwa hiyo maspika hao wote wawili wameshafanya mazungumzo ya kutosha, makubaliano ya kutosha na wanaendelea kushirikiana. Pia kwenye ziara hii tumepata nafasi ya kukutana na rais wa Benki ya Afrika ambayo ni benki ya hapa Morocco yenye tawi Tanzania. Na benki ile inaendelea kufanya vizuri kama benki nyingine, inatoa huduma zake, inatoa huduma pia kwa watu mbalimbali wanaojishughulisha na biashara, lakini pia uwekezaji kwenye viwanda na maeneo mengine. Na bado Mheshimiwa Rais wa benki hii ameendelea kutuhakikishia Watanzania kwamba bado benki hiyo itapanua wigo wa utoaji huduma, badala ya kuwa Dar es Salaam pekee, anatarajia pia kufungua matawi mkoani Arusha, jiji la Arusha, jiji la Mwanza na Mbeya na pale Dodoma, ili huduma nayo iweze kusambaa nchini kote, iwasaidie wale ambao watahitaji huduma kupitia benki hiyo.
We'd like to develop our business in
Tunataka tuendeleze biashara zetu nchini Tanzania zaidi ya ilivyo leo. Tunaona bado haitoshi. Tunahitaji ushirikiano zaidi kutoka Benki Kuu ya Tanzania na hata wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tupo tayari kuwekeza kwa namna yoyote ile mnayotaka katika biashara. Utalii tumefanya hivyo Morocco na tunataka tufanye hivyo katika kila nchi.
You need. We do it for Morocco, we want to do the same in every country around us.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitembelea ofisi ya chama cha soka nchini Morocco pamoja na kutembelea eneo la mchezo wa mpira wa miguu liliopo katika eneo hilo. Hapa aliongozana na mwenyeji wake Rais wa shirikisho la mpira wa miguu la Morocco, Fouzi Lekjaa.
Tukapata nafasi ya kutembelea shirikisho la mpira wa miguu nchini hapa Morocco, ambako pia shirikisho hili limefanya kazi kubwa sana ya kusapoti timu zetu za Tanzania. Imeweza kuhifadhi kwenye kituo kile Kituo cha hapa Morocco, timu yetu ya taifa ya watu wazima, lakini pia ile ya vijana chini ya miaka 17, chini ya miaka 20, lakini pia timu ya taifa wanawake nayo imeshakuja hapa kufanya mazoezi. Moja kati ya mafanikio tuliyopata, mcheza kijana wetu Kevin aliwahi kuja hapa kupata mafundisho na akafanikiwa kucheza nje na ambako mpaka leo anachezea huko nje, lakini pia Morocco ilitoa mchango mkubwa kwenye mazoezi ya kumuimarisha kijana huyu. Kwa hiyo wenzetu wamefika mbali kidogo katika kuendesha mpira wao, na tunashukuru kwamba tunayo mahusiano kati ya shirikisho la mpira wa miguu hapa Morocco na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Mahusiano haya yataendelezwa na tutasimamia mahusiano haya yanaendelezwa ili na sisi tuweze kunufaika pia na mahusiano haya kwenye maeneo haya.
Katika ziara hii Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliongozana na Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale wa Zanzibar Leila Mohamed, Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Mbaruk Nassor, Mkurugenzi Mkuu wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Jafet Justin, pamoja na Mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Asia Halamga. Na hapa wanaeleza fursa zilizotokana na ziara hii.
Sisi sasa hivi tunazungumza mambo ya tija, na ili uongeze tija pamoja na mambo mengine, matumizi ya pembejeo kwa wakati na kwa namna sahihi ni jambo muhimu sana. Sisi mbolea aina ya DAP ambayo tunaitumia hasa kupandia inatoka zaidi nchi ya Morocco. Morocco hapa wana kampuni inaitwa OCP, ndio kati ya wazalishaji wakubwa sana wa mbolea duniani. Ni kampuni ya serikali ya ufalme wa Morocco. Karibia asilimia 95 ni mali ya serikali, kama asilimia 5 inashikiliwa na benki ambayo vile vile mwenye hisa kubwa ni serikali ya Morocco. Kwa hiyo niliona nitumie fursa hii kujaribu kuongea na hiyo kampuni kuangalia masuala ya mbolea, na nimepata fursa ya kutembelea kwenye kiwanda chao, sio kiwanda kimoja, viwanda vimekusanywa mahali pamoja, wana bandari na viwanda kadhaa vya mbolea. Wanavuta phosphate kutoka kwenye mgodi umbali mrefu, wanaleta kwa bomba, alafu mle ndani wana kampuni moja ambao wana hisa pamoja na Pakistani, wana kampuni nyingine wana hisa pamoja na serikali na India, wana kampuni nyingine wana hisa pamoja na Ujerumani, alafu wana makampuni ya viwanda vyao wanavyovifanya. Tunataka waanzishe kiwanda Tanzania cha kuchanganya mbolea. Mazungumzo haya yalifanyika wakati mfalme wao alivyokuja, lakini baadaye hakikufanyika tena hicho. Lakini tungependa sasa tukae pamoja tuhakikishe kwamba tunakuwa na kiwanda kama hicho. Tanzania itapunguza kidogo gharama ya mbolea. Tumezungumza swala la kuuza mazao hapa. Nimekutana na wafanyabiashara kadhaa hapa, watu wanaovuta sigara ni wengi. Nimeomba appointment pengine leo mchana au kesho nitakutana na kampuni inayozalisha sigara hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kama tunaweza tuuze tumbaku moja kwa moja kwenye kampuni hiyo. Nimekutana na watu wanaotaka kununua mkonge, nyuzi hizi tumeshawaunganisha tayari, na namshukuru sana Mo Dewji, nimempigia simu hapa hapa, ameongea naye, wanaweza kaanza kununua kutoka Tanzania moja kwa moja kuleta hapa. Tunaangalia uwezekano wa kuja kuuza kahawa hapa, na tumekubaliana uwezekano wa kuja kufanya roadshow ya bidhaa za Tanzania hapa, swala corona likipungua, kwa ajili ya kuuza hapa, kwa sababu Morocco ni nchi sio ya uchumi wa kati, ni wa uchumi wa kati upande wa juu. Kwa hiyo kipato chao ni kikubwa, wako watu milioni 36, lakini kipato chao ni kikubwa sana. Kwa hiyo tungependa tuone kahawa yetu ndio inauzwa huku, korosho zinauzwa huku. Hawa wako vizuri sana. Kwa mfano, wanauza nyanya Ulaya, wanapata fedha nyingi kwenye kuuza nyanya Ulaya kuliko tunazopata sisi kwenye kuuza korosho duniani. Wanachofanya hapa, kuna kampuni inatengeneza zile nyanya, inaziprocess, afu inauza Ulaya. Hiyo kampuni na yenyewe tumeialika ije, alafu tuwatengenezee mfumo wa kilimo cha mkataba. Wanaolima nyanya kwa mbegu ambazo zinafaa waweze kuzilima, iweze kuwa process na kuuzwa. Na hili tutalifanya kwa makampuni mengi sana. Tutalifanya hivyo kwa mfano Pwani, kwa ajili ya mananasi, kuwa na mbegu nzuri, kuwa na umwagiliaji na kuuza nje. Kwa hiyo tumeanza kulifanyia kazi hapa kuleta wawekezaji, na wawekezaji wa sekta mbalimbali za agro industrial, uzalishaji wa bidhaa ambazo zinatokana na kilimo kwenye viwanda.
Ushirikiano wa kibiashara ya utalii baina ya tour operators wetu kutoka upande wa Tanzania ikiwepo na Zanzibar, lakini na tour operators wa hapa, ili zile package za wageni wanapoandaa ziweze kuwa well organized. Lakini kitu chengine ambacho tumefarijika sana katika ziara hii ni lengo letu na dhamira yetu ya kuanzisha direct flight kutoka Morocco kuja Tanzania. Na hili kwa kweli wizara zote mbili, nimeponana na counterpart wangu waziri wa utalii na wa upande wa Morocco, tumekubaliana kuwa ni lazima kwa uharaka na kwa nafasi ya kipekee tuanzishe ile flight ambayo itatoka Morocco moja kwa moja na kuja Zanzibar na kutoka kule. Kwa hiyo hii itafungua fursa kwa wadau wote wa utalii, kwenye mahoteli, kwenye misafara ya watalii, lakini itaondoa ile kero ya sasa hivi ya kuzunguka, unataka kwenda Morocco, unataka kwenda Zanzibar, unataka kwenda Tanzania, lazima kwanza pengine utoke kwenye bara la Afrika, upitie Dubai, halafu ndo urudi ufike Zanzibar.
Tuliweza kukutana na kukaa kwa pamoja na kampuni mojawapo kubwa hapa ambayo wao ilikuwa zamani inaitwa Benki ya Kilimo, lakini baada ya kufika mwaka 2007 benki hii walibadilisha ikawa Benki ya Kilimo na Biashara. Kwa hiyo ina dirisha la kilimo, lakini wakati huo huo pia wanafanya biashara. Kwa hiyo benki hii tunaangalia kwa jinsi ambavyo wameweza kufanikiwa kuibadilisha. Ina zaidi ya matawi 800 kwa nchi nzima hii ya Morocco. Lakini sio matawi tu, lakini pia wameweza kuwagawanya vizuri kabisa wafanyabiashara wao wa maeneo haya ya Morocco au wakulima wao au wafugaji wao. Tumeona kwamba wana wakulima wa hali ya juu ambao wamefanya kazi vizuri sana, ambao wanaweza kukopesheka kwenye benki yoyote, lakini kuna wa size ya kati ambao tunasema kwetu kule ni SMEs ambao wao pia wanakuwa na challenge kubwa sana za kupata mitaji, lakini hiyo nayo ni segment ambao wameitengenezea fursa yake na wameweza kuiainisha tofauti. Lakini pia tumeona jinsi walivyosaidia wakulima wadogo wadogo. Lakini niseme tu kikubwa ni kwamba benki hii iliweza kujibadilisha yenyewe na kuwa na subsidiary au kuwa na matawi au kuwa na aina ya benki ndogo ndogo ndani ya benki kubwa kama tatu. Zote hizi zikiangalia aina tofauti tofauti za wateja ambao zinakwenda kuwahudumia. Tumeona kabisa kwamba wamefungua zaidi ya matawi 500 ukiacha yale 800, matawi zaidi ya 200 ni kwa ajili ya microfinance ambazo tunazo hata kule kwetu, lakini sasa naamini ni eneo ambalo tutaenda kukaa na pia kuangazia kwamba tunaweza tukachukua jipi ambalo ni zuri na kipi ambacho tunaweza tukakifanyia kazi kwa karibu sana na kuona kwamba tunawezaje kuwa support wananchi wetu au wafanyabiashara wetu au wakulima wetu kulingana na uwezo wao kibiashara. Na wao wanakutana na challenge nyingi, na tumeona kwamba wana mradi mkubwa na Wizara ya Kilimo na pia Wizara ya Fedha, ambapo wameweza kutoa kama Wizara ya Kilimo zaidi ya 60% kama guarantee au dhamana kwa mikopo ambayo inakwenda kwa wakulima wadogo wadogo. Kwa hiyo hii tumeona kwamba ni njia mojawapo ambayo wanaitumia kupunguza zile riski ambazo wanakutana nazo kwenye biashara. Tumewashawishi sana kununua baadhi ya bidhaa kutoka Tanzania, na bidhaa hizi tulikuwa tunaongelea kama mchele. Sidhani kama watu wanafahamu ama mchele wa Tanzania una protini nyingi sana duniani, kama takriban 7%. Kwa protein content ni kubwa sana, na duniani siku hizi watu wanauza kulingana na hizo vinakishi ambavyo vinakuwepo kwenye hii. Kwa hiyo ukiangalia mchele wetu ni mtamu na una ladha na una harufu, lakini pia wakati huo huo pia unakuongezea madini ya aina nyingi kama hiyo ambayo nimesema ni protein. Kwa tunawashawishi kwamba waweze kufungua mchele wetu ili uweze kuingia. Tunajua kabisa kwamba mchele wetu unaweza usishindane kwenye masoko ya chini, lakini tunaamini kwamba inaweza ikawa ni kwa ajili ya high end market au kwa ajili ya watu wa juu kwenye supermarket kubwa. Kwa naamini kabla hatujaondoka tumeomba appointment ambazo tunakaribia kuzianza, ambapo tunaenda kukutana na wenye ma supermarket makubwa au masoko makubwa kwa ambao tunatamani tuanze kuleta mchele wetu kwenye shelf zao na watu waanze kuzoea taratibu, hata kama ni kuuza container moja kwa wiki au kwa mwezi, tuanze taratibu mpaka pale itakapofikia watu watakapokuwa wameupenda. Lakini pia tumediscuss sana juu ya zao letu la tumbaku na kuona kwamba tunawezaje kufungua fursa ya soko hili na kuweza kuileta huku ambako tunaona utumiaji wa sigara bado uko juu sana, na tunaamini sisi ni moja kati ya nchi ambazo zinaweza zikatumia fursa hii ya kuja kuuza huku. Lakini pia kumbuke Morocco ni nchi ya chai, wanasema Moroccan tea. Kwa naamini tuna hiyo fursa pia ya kushirikiana nao kuweza kuleta chai yetu huku na wakati huo kuleta kahawa yetu, lakini pia tunajua tunauza kwa kiasi kikubwa sana katani. Kwa naamini kwamba fursa hii ya safari ambayo tumekuja na Mheshimiwa Waziri Mkuu ni inaongeza nafasi kubwa yetu kuangalia fursa ambazo tunaweza kuzitumia.
Pamoja na kushiriki katika ziara hii, nimepata nafasi ya kushiriki na kuonana na spika wa bunge la Morocco. Tumeweza, katika vitu ambavyo vimenifurahisha zaidi katika mazungumzo yetu, mimi kama kijana, ni pamoja na kupata fursa ya kuongezewa scholarship za vijana wa Kitanzania kuja kushiriki katika nchi hii, kujifunza vitu mbalimbali ambavyo wao wametutangulia.